Safi.
Kwema?
Ah, kwema bwana.
Ah, naona uko na mwanao.
Eh, natoka kwenye duka la Mangi hapo kwenda kumchukulia mtoto maziwa ya Dar Fresh flavored milk.
Eh, ala tiki tiki tata. Tata. Eh, tata. Tiki tiki. Tata.
Unapenda watoto?
Sana. Tata.
Hebu tulia. Si vipi? Hayo ni maziwa yanaitwa Dar Fresh Flavored Milk.
Yanapatikana wapi?
Mzigo umefika mpaka kitaani, maduka yote nchi nzima maziwa ya Dar Fresh yanapatikana mzee.
Ah, mimi najua yanapatikana huko uzunguni uzunguni.
Hata huko uzunguni pia yapo, katika kila supermarket unaweza kupata kwa discount kubwa. Hauna muda wa kujitiatia toto, wapelekee watoto, wanunulie watoto, wafurahi maziwa ya Dar Fresh Flavored Milk mzee. Unapenda watoto eh?
Eh.
Uongo, wewe unapenda maziwa.
Wenjilia. Sio kwa watoto, hata watu wazima wanagonga.
Ndiyo, yanapatikana kwa ladha tatu tofauti: vanilla, chocolate na strawberry. Dar Fresh, your healthy choice.
Hivi kweli wanamume na ndevu zenu mnashikwa masikio na mwanamke anakuja kuambia mambo yake ya wivu, na nyinyi mnaacha shughuli zenu mnakuja kuja kuongea vitu ambavyo ni nonsense. Yaani wewe uniulize eti oya, we hicho kitambaa cha nini?
Sawa. Bro, msikilize shemeji.
Laki,
Yaani hata hamna haja ya kuongea. Mimi kitu ambacho nakihitaji kwako ni kitu kimoja tu. Kwa sababu matatizo yanavyotokea mimi ndo nakuwa kipaumbele. Anayehangaika ni mimi. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Kuna wakati mgumu nimeupitia unaujua.
Wewe una wakati gani mgumu wewe? Achana na mimi, acha kujitiatia uchizi. Wewe una akili timamu ila unajichetua. Akili zako ziko sawa kabisa. Si umeshaelewa? Ila unajitia uchizi kwa sababu swala ambalo mmelifuata hapa, hata majirani wakisikia wanaona kabisa nyie hamna maana. Kweli mje kuniuliza kitambaa cha nini?
mme wangu, lakini kwa nini ukiulizwa kuhusu hicho kitambaa unakuwa mkali sana? Kwa nini usiwasikilize watu ukaongea nao taratibu?
Kwa nini niendeshe maisha yangu na watoto wadogo? Mie kufunga kitambara kosa?
Kama watu wanakuona uko tofauti.
Niko tofauti, nina mapembe. Niko tofauti, nimevaa kinyago.
Ewe mbona?
Kufunga kitambara hiki ni kosa kweli kabisa, inakuwa mada kabisa.
Ah.
Mmeenda kulichukua na hilo sio bouncer sio nani nani, mmekuja ndo niwaogope au? Kwa hiyo umeletwa nikuogope mzee?
Au sa sikia.
Au hospitali ataenda tu.
Sikia. Hicho kitambaa unakitoa ukitoe?
Hiki sikitoi, unasemaje?
Eh. Unakitoa ukitoe?
Sikitoi hiki kitambaa. Wewe unasemaje?
Bro, mimi sijawahi kukuvunjia.
Wewe sio kunivunjia vipi wewe?
Hicho kitambaa
Wewe.
Univunjia heshima? Takukinda kweli mimi.
Wewe. Wewe mzee vipi?
Sio mzee vipi?
Mme wangu nini lakini jamani?
Wewe unaniletea mambo ya ushoga hapa. Wewe kitambaa unakuja kukitoa kinakuhusu nini?
Yaani bro unanisukuma.
Inuka shemeji.
Na kusuka nitakupiga kwa. Piga kweli nitakuumiza kweli.
Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Anipige basi.
Fuatilia maisha yako, nitakuumiza kweli.
Nipige basi. Sasa kukwambia hilo tatizo si kama ni tatizo si
Mme wangu jamani.
Kama ni tatizo si ningesema.
useme.
Sasa tatizo langu hili, kama ni tatizo si ningesema.
Yaani ni mgonjwa wa kwanza ambaye ni mbishi. Mgonjwa mkali kama na mwana mwasi, mgonjwa gani bwana?
Ebo. Hili nalo vipi hili? Mzee vipi? Nawashwa. Una shughuli ya kufanya, unataka upigwe? Unataka upigwe?
Mmeona jamani?
Nashukuru.
Mmeona jamani nilokuwa nawaambia?
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana. Nashukuru baba.
Mpunga hapa, kama hamna kazi njooni mfunge.
Bwana, wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Ujue mtu kama atakuwa na shida mwenyewe, yani likimfika la kumfika basi ataongea tu, mwache.
Shemeji, mimi ninachohofia balaa lolote linalomkuta huyu bwana lazima liwe langu, na ndio maana namuuliza mapema kama kuna tatizo au changamoto yoyote, tujue tunafanyaje.
Shemeji, huyu sio mtoto mdogo. Angekuwa mtoto mdogo kumbembeleza kwamba labda umeumia una kidonda una nini, angebembelezwa. Lakini mpaka mtu anafikia hatua ile, hajafikwa bado. Akifikwa tu ataongea mwenyewe. Yes, anajitia ujeuri, ananijibu jibu shombo shombo, ananisukuma hapa. Sawa.
Sikiliza ndugu yangu, kama utakuwepo sawa, lakini ngoja niondoke kwa sababu nina mashaka na kile kitambaa isije kaka kichukua kwa msisi au wandeni. Bwana ndugu yangu, mimi naondoka bwana, kwa sababu kile kitambaa angekuwa na kidonda yule lazima angekionyesha, lakini ana siri zake anazojua mwenyewe. Wazee wale bwana.
Basi sawa shemeji bana, baadaye.
Ondoka.
Hata sio baadaye shemeji yangu, mimi mwenyewe naondoka, siwezi kukaa na mtu mbishi kama huyu.
Sasa wewe mmeo yule lazima kidogo.
Hata kama bwana, muache kwanza niondoke ili akae ajifunze. Kuwa kila tatizo anatakiwa mwambie mkewe.
Ah, tuondoke. Twende.
Mwache akae mwenyewe.
Jamani, haina haja ya kupiga ukimya. Hilo swala ni swala dogo, tena dogo dogo mno kabisa.
Mwenyekiti, wewe unalichukulia swala dogo kivipi? Yaani mtu mimi kanisukuma, ndugu yangu kabisa. Kanisukuma kidogo ya sio nikwambieje mwenyekiti. Yaani unajua kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavichukua ni vitu vidogo, lakini mwisho wa siku vikaja kuzua vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi. Yaani kitu alichokifanya leo brother Mkojani ni kitu ambacho hajawahi kunifanyia hata siku moja, au kunyanyua mkono wako kunipiga. Sasa hilo wewe unalichukuliaje? Alafu kwa sababu eti ya kitambaa.
Unajua mwenyekiti analichukulia dogo kwa sababu akisikia kitambaa kimefungwa mkononi. Mwenyekiti, swala ni kubwa. Na ukitaka kujua ukubwa wake, umsogelee yule bwana. Na sio tu kumsogelea, muulize kuhusu kile kitambaa.
Sasa mwenyekiti, hao wanaongea wewe unacheka. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Inawezekana unacheka kutokana na wewe unamudu Mkojani. Na hiyo ndo sababu iliyotupelekea sisi tuje hapa. Kwa sababu unajua kiumri wewe pia unaendana naye. Lakini mbali na hivyo, wewe mwenyekiti una vyeo viwili. Kwanza kiongozi wa serikali, lakini pia unamudu yule bwana.
Ndio kabisa.
Jamani, ise tunahangaika hapa, ikawa pete kwa Mkojani imerudi.
Mwenyekiti, swala la pete hamna kitu. Pete. Laiti ingekuwa pete mimi angeniambia. Alafu kingine, mganga Chandimu sisi alituhakikishia kuwa ameitoa ile pete na haiwezi kurudi tena.
Basi sawa, niseme kitu kimoja. Kama ni hivyo nazo swala la pete hakuna, mimi Mkojani namuweza matando na makoko. Tangia tupo shule, yeye shule ndio ilikuwa monita, lakini kwangu mimi akaja kupigwa makonzi. Gonga makonzi jambo linaisha. Kwa hiyo kwa hivi ninavyoongea kwa swala hilo, mimi kwa mkono wangu naenda nalivua lota na nalivua tambana jambo linaisha. Kwa mkono wangu mimi Mkojani namjua.
Basi sawa.
Basi kama hivyo mwenyekiti, hatuna muda wa kupoteza.
Hakuna.
Tuende.
Twendeni. Jambo limeisha hilo.
Lazima atakuwa uko ndani. Maana nimesema kama nakohoa.
Sasa Kamugusha, wewe si kakako. Nenda kamwite.
Sasa jambo la kumuita kati nani shemeji yupo, huyu si ndio mkewe sasa jamani.
Shemeji. Nenda kamwite Mkojani aje hapa tuongee tuyamalize vitu vidogo vidogo. Mkojani mnamuogopa ana kitu gani kwani kikubwa? Wewe kwanza mkewe mnalala chumba kimoja, mto mmoja. Iweje umuogope Mkojani huyo? Mkojani yuko uta mapembe?
Mwenyekiti.
Naam.
Hilo nalijua kama mimi ni mke wake. Lakini mume wangu amebadilika, amekuwa kama chui.
Labda mimi nina wazo mwenyekiti. Na wazo langu hili lina maana. Tusiingie ndani. Labda tumuite hapa hapa atoke.
Wacheni kumpa mtu bichwa. Kwa kitu gani choka nacho Mkojani? Mimi namjua matando na makoko. Sasa kama nyie mnamuogopa, nyie si mnamuogopa Mkojani, maana mnampa kichwa, aje na yeye kidume, yeye mfalme, ufalme wote utolewa wapi? Mimi ndo mwenyekiti namfuata humo ndani anamtoa na jambo linaisha. Nyie vipi?
Na maana tumekuleta hapa sasa.
Mnamwamini ya mwenyekiti huyu? Huyu anamudu huyu.
Wewe uko vizuri.
Atoke tu jambo liishi.
Mwenyekiti.
Yaani lazima tumfungue hiyo nani.
Mwenyekiti.
Mbona kimya?
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Aka. Mume wangu. Kitu gani unafanya hicho? Yaani ni sababu ya hicho kitambaa?
Tena hii nimeonyesha ni jinsi gani nipo serious. Sitaki ujinga na hiki kitambaa. Mwenyekiti wake apeleke huko. Hapa katika maisha yangu hakuna cha mwenyekiti. Mwenyekiti ni katika ofisi yake. Haya ni maisha yangu. Huna mamlaka na mwenyekiti wake. Asante. Atanyika. Toka hapa. Yaani katika hili nitakuwa mkali kweli. Mnataka kunipeleka jela. Na yenyewe ndio Kitambaa, sitaki mtu atie mdomo. Niacheni na maisha yangu jamani. Jamani, mbona mimi nateswa hivi? Hivi kwa nini muda huu watu waliponikimbia hapa nisiutumie nikaukata tu mkono? Kwa nini nisikate mkono? Nika